Mgeni Ndondo Cup inaendelea katika shehia mbalimbali, lakini katika vile viwanja ambavyo vimepangwa kwa ajili ya kucheza hii ligi. Mimi niendelee kuwashukuru sana wananchi wenzangu, lakini hususan vijana kwa kujitokeza kwa wingi, lakini pia mchezo huu hata wazee unakuta wamo kwa wingi. Kwa hiyo ule ujumbe ambao umekusudiwa, ujumbe uliobeba zima nzima ya Mgeni Ndondo Cup, basi unakuta unafikiwa. Lakini chengine niongelee kwenye suala la nidhamu kwa wachezaji. Niendelee kuambia wachezaji waendelee kuwa na nidhamu, kwa sababu kama tulivyoona kuna baadhi ya timu zimeanza kupoteza mchezo kutokana na zile nidhamu. Tumepanga mchezo huu unachezwa katika shehia, kwa hiyo tuhakikishe kwamba wachezaji wote wanatoka katika shehia husika. Haitopendelea ama haitokuwa vizuri kwamba kuona mchezaji anatoka shehia nyingine anakuja kucheza kwenye shehia nyingine, pale timu ile itapoteza mchezo wake. Kwa hiyo niendelee kuambia vijana lengo la Mgeni Ndondo Cup ni yale ambayo tumeyataja, lakini pia kuangalia na vipaji vya vijana wetu. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wawe na nidhamu, kwa sababu mchezo huu kuanzia mwanzo mpaka fainali tutaweza kutoa mchezaji bora, mfungaji bora, goalkeeper bora, timu yenye nidhamu. Kwa hiyo niendelee kuambia kwamba wadumishe nidhamu wakati wote wa mchezo.
Salmu Ali Mohamed ni mwamuzi wa gemu hizi, lakini kwa msimu uliopita ilikuwa watu wote wanaelewa kama kuna gemu hizi, lakini mara hii imekuwa ni very important, iko vizuri sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba kwanza watu wanafika kwa wingi, wameacha shule zao, wakifika muda wao saa 9 hapa na nusu, saa 10 wanaswali, wanakuja viwanjani. Kama viwanja itakuwa ni vitatu na watu wanakuwa ni wengi sana. Mara hii imehamashika sana kwa sababu kwanza watu wanapenda. Sasa hivi mpira watu wanaopenda sana. Mimi mwenyewe nimevutiwa, ndio maana silali na tarehe zangu, najua siku fulani kama bwana anacheza na timu fulani nacheza timu fulani nacheza, kwa sababu watu wote wananihimiza. Hata akiniona barabarani ananiambia bwana usije ukachelewa, kwa sababu mpira sasa hivi unaenda vizuri sana. Kwa sababu pia niseme kweli, nimeshukuru sana huyu mama yetu mgeni kaanzisha, na sasa hivi watu wote wamefurahi sana, wamefurahi sana sana, yani ni very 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 kabisa. Tena tunashukuru sana kabisa.